नमस्ते भैया जी।
नमस्ते। आज यहाँ आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Haya. Bwana, kwanza leo walikuja watu wanaokuja kumsupport mzee mzima ambaye wanamuita
हिम्मत और जोश।
साधना भाभी के जुड़ में एक नई जान आ गई है।
Vijay. Lakini sasa anapewa taarifa na kuambia kwamba sisi tuko pamoja na wewe muda wote na tunakusapoti wewe kwa lolote lile, wala tusio na pressure.
भैया,
Lakini kaka
वो पंकज चौधरी ने अपना पत्ता काट दिया।
anaambiwa Pankaj Chaudhary ameziba mitaro yote bablai. Yaani kile ambacho wanachowaza kwa sasa ni kwamba kila kitu kimezibwa.
Raghav जी ने।
Ina maana sheli zote Pankaj Chaudhary ameweka mikakati ya kwamba hakuna kuuziwa mafuta, hakuna chochote kitakachofanyika.
ये तो गलत बात है।
Sasa watu wanajiuliza maswali kwamba watafanyaje sasa? Ha?
सुनिए, सुनिए, मेरी बात सुनिए। इसमें इतना घबराने वाली कौन सी बात
Lakini ghafla mwanamama alisema kwamba mnisikilizeni kwa makini, wala msiogope wala msitishike kwa hichi ambacho mnachokiona hapa.
है? पर्चे बांटेंगे।
Hapa cha msingi ni kutengeneza mbinu mbadala kwamba tunatumia njia gani kwa ajili ya kuweza kuwashawishi, yaani ujumbe wafikia wananchi.
नहीं हो सकता,
Sasa wanajiuliza maswali, mara ghafla akasema ni kitu ambacho hakitowezekana. Kwa nini?
क्योंकि सारे प्रिंटिंग प्रेस वालों ने हाथ खड़े कर दिए।
Anasema michoro yote ambayo ilikuwa tumechora, yani zile picha zote zimeshavurugwa vurugwa, zimeshaharibika. Hatuna bango lolote la kuwafikisha wananchi na wala hatujui ni kitu gani cha kufanya kwa sasa.
अगर प्रचार की शुरुआत में हमारे हाथ खिंच रहेंगे।
Yaani imeshakuwa ni balaa mtindo mmoja, hatuelewi hata nini cha kufanya.
चाचा, वो पंकज चौधरी पानी की तरह पैसे बहा रहा है।
Anasema ni kweli, sasa tunafanya kitu gani?
पैसे है और
Yaani Pankaj Chaudhary ameshakuwa kama maji, kila kitu ambacho kinachofanyika hapa ni kwamba yeye lazima kiratibu.
भैया, हम सब आपके साथ हैं, पर बिना पैसों के तो चुनाव लड़ना नामुमकिन है।
Lakini sasa watu wanasema kwamba kaka, sisi tuko pamoja na wewe, lakini hizi kampeni tunaweza tukazipigaje bila kuwa na pesa? Tunafanyaje sasa?
नमक।
Mzee mzima akasema namak, yani chumvi. Ni kwa nini amesema chumvi? Vijay ana mpango gani kusema kwamba chumvi ndio itakayowasaidia katika masuala ya kampeni? Aisee, ni hatari.
विजय भैया, बात क्या है? ये सब
Sasa anaulizwa kaka Vijay, shida ni nini?
कुरा रहे हैं।
Na kwa nini sasa tunazungumza alafu wewe unacheka unajiona uko comfortable? Hem, tuambie shida ni nini Vijay?
तो हर अमीर आदमी नेता बनता है।
Anasema ya kwamba mimi nataka niwaoneshe ya kwamba hili jimbo tunalichukua kwa staili gani.
आप लोग सिर्फ वोट नहीं
Kwa hiyo swala la kura liko pale pale na kura lazima zipigwe. Chumvi ndio kila kitu. Tuingieni mtaani. I say.
Kaushalpur के युवा उम्मीदवार विजय नामधारी ने आज एक नया प्रचार का तरीका चुन के ये साबित कर दिया कि जनता उनके साथ हो सकती है। कौशलपुर में उभर रहा एक नया चेहरा विजय नामधारी, एक नई सोच, एक नई आवाज, एक नए जुनून के साथ उन्होंने आज ये साबित कर दिया है कि बिना फंड के भी जनता उनका साथ दे सकती है। मैं कैमरामैन गोविंदा के।
अरे विशाल, कहाँ फुटेज मिल रही है विजय नामधारी को?
यहाँ बिठा लिया न्यूज चैनल वालों ने विजय नामधारी को। जीजा जी का हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा।
Bwana, sasa waandishi wa habari wameanza kutangaza juu ya mzee mzima ambao wanamuita Vijay Namdhari. Watu wamekaa kwenye laptop, wengine mzee ndio hivyo tena wanafuata zile taarifa. Sasa wanajiuliza Vijay kazibiwa kila mahali, sio sheli, sio wapi, kila kona Vijay kazibwa. Sasa Vijay atatumia akili gani? Vijay kwanza kabla ya yote alitoka na kikopo akaenda kwa huyu mwalimu. Huyu ndo mwalimu aliyomfundisha kaka yake. Vijay amekuja akamwambia mwalimu, samahani, wewe ndio mtu wa kwanza kuweza kumsupport kaka.
चाहिए।
Leo nimekuja nataka chumvi.
चुनाव जीत
Akaambiwa chumvi? Akaambiwa ndio.
अदा कर पाए।
Akaambia wewe pindi utakapoweza kunipa chumvi kidogo, hiyo chumvi itanisapoti mimi na nahakika kwamba nitashinda katika huu uchaguzi.
Vote.
Akaambia mwanangu, chumvi?
पहली बात तुमने की है।
Anaambia sawa, nimekuelewa. Akili zako wewe zinafanya kazi sana na zinaamka muda wote. Acha nikuletee chumvi. Bwana, huwezi amini Vijay alisema namak, na namak maana yake ni chumvi. Lakini ukisikia Muhindi anasema shakar, maana yake ni sukari. Namak ni chumvi. Umeona? Sasa nianze kukufundisha neno moja moja. Ukisikia neno wanasema kaua, maana yake ni kunguru. Lakini ukisikia chaula jua kwamba ni mchele. Namak ni chumvi. Shakari ni sukari. Haya. Bwana Vijay alipita kila kona, kila mtaa na bakuli lake, aliomba chumvi sehemu zote, na mwisho wa siku akaitisha watu katika mikutano.
Bwana Vijay kila mahali alipokuwa anapita mzee baba alikuwa anaidumisha chumvi. Kila mahali alipokuwa anapita Vijay alinyanyua bakuli lake. Aliwaomba watu sapoti. Kwa nini anaomba chumvi? Na kwa nini anahutubia watu kupitia chumvi? Sijajua Vijay ana maana gani, lakini tutajua tu mbele ya safari, twende.
घर घर घूमकर विजय नामधारी वोट के साथ एक चुटकी नमक मांगकर लोगों का।
Sasa waandishi wa habari wakaanza kuripoti zile taarifa, alafu baba anasikiliza, watu wote wanaangalia. Anaambia Vijay Namdhari kata anapita mtaani kila sehemu alikuwa anaomba chumvi kwa watu wote. Hatujajua point ya Vijay kuomba chumvi ni kitu gani. Hatujaelewa mpaka kamba sasa baba.
Media में
Anaambia tumezunguka kila mahali, media zote zinamsupport Vijay kwa sasa, wala sio Pankaji, sio chochote. Tunafanyaje?
जीजा जी,
Akamwambia shemeji,
Pankaj जी को उठा
Pankaji hawezi mshinda huyu bwana mdogo, sahau hicho kitu.
तो news channel वाले चला।
Kweli mimi nakwambia, tumeziba sheli tukaziba maji, mwisho wa siku mtu anaomba chumvi. Unaona sasa hivi media zote zimeangalia kwake.
वो कितना भी
Akamwambia ndio maana nakwambia shemeji yangu, funga mdomo wako.
मानो,
Mimi hapa nilipo nawaza nifanye nini juu ya huyu bwana.
जीजा जी हमको जो
Akamwambia lakini shemeji, chumi.
जाओ एक प्लेट सलाद लेके
Ondoka. Naenda ukaniletee plate ya kachumbari.
थोड़ा जीरा पाउडर छिड़क देना।
Mimi hapa nilipo ninawaza nifanye kitu gani. Kalete sahani ya kachumbari. Waziri anawaza afanye nini? Akaumiza kichwa. Huyu Vijay tunamdhibiti wapi? Baba, unawaza nini?
क्या सोच रहे हैं?
यही सोच रहे हैं
Anasema ninachowaza,
कि विजय ना।
nawaza huyu Vijay Namdhari ana akili kiasi gani mpaka kutushinda sisi viongozi wa nchi. Mimi ni waziri mkuu wa chama, mimi ni waziri mkuu wa nchi hii eti. Chief minister kabisa, nashindwaje na Vijay? Eh? Sasa Vijay kawaita wananchi bablai. Anawaonesha chumvi hapa. Haya.
नमक का हक अदा करना बहुत जरूरी है,
Anasema chumvi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu.
और जो नमक खाकर धोखा
Bila kuwa na chumvi, hakika bado hatujaweza kukamilisha jambo. Yaani pishi letu linahitaji chumvi. Tumeelewana? Lakini ghafla mzee mmoja akamwambia, "Wewe,
पैसों से पेट पलता
yaani wewe umetuita uje tusimamisha hapo na tuambie habari za chumvi. Chumvi ni
है ना, उससे हमारे घर में
wewe tuambie tutakula nini? Kwa hiyo tutakula chumvi nyumbani kwetu? Mbona ukosa umeelewa wewe?
आपको वोट देने।
Wewe tuambie katika sera zako utatupa nini? Chumvi ndo nini? Hem, tuondokeni bana. Vijay una cha kutuambia na maana? Unatuita sisi habari za chumvi. Chumvi inatusaidia nini sasa sisi? Wewe una lolote bana, una sera?
नहीं देंगे।
Akaambia sikilizeni nyie. Aise. Hebu tulieni kwanza. Vijay kanyosha mkono juu bablai. Tulieni.
आप हमारी एक बात ध्यान से सुनिए।
Sasa mnaomba mnisikilize kwa makini.
नहीं
Na mnisikilize vizuri.
आए
Sikuwa na maana ya chumvi niliyoshika mkononi. Nisikilizeni kwa makini.
अपना वोट बेचकर 4 दिन के लिए अपना चूल्हा जलाना चाहते हैं।
Sina maana kubwa ya kusema kwamba eti labda katika majumba yenu nyinyi mmekosa chumvi.
जो लोग
Mimi nataka niulize swali. Hii ni miaka mingapi chama tawala kimeweza kutuongoza sisi, lakini bado hatuna maendeleo, tunateseka tu mpaka leo?
भविष्य बनाना चाहते हैं,
Sasa nataka niwaulize swali, ni wangapi wanaumia na haya maumivu makali ambayo wanaona kwa sasa? Eti
हम यहाँ बड़ी बड़ी बातें नहीं।
kama kweli watu wote mko hapa na mnataka kufanya mapinduzi yaliyo ya kweli, basi tuachane na hiki chama tawala kilichoko kwa sasa, maana hatuelewi tunakoelekea ni sehemu gani. Kila siku tunapiga kura, kila siku tunaahidiwa, kila siku tunaahidiwa, lakini mwisho wa siku utawala unapita, hakuna maendeleo yote katika hiki kijiji.
Kausalpur की seat
Kosalpuri inazidi kunyong'onyea kila siku, jimbo linanyong'onyea, tunawateua watu wanakwenda kutengeneza maisha yao na miradi yao, wanaangalia familia zao, lakini sisi tunaonekanika kwamba hatuna thamani, hatuna chochote. Watu wote mlioko hapa niambieni, nani mtoto wake anasoma shule ya gharama kubwa? Yupo?
तो बोलिए,
Semeni.
क्या आप लोग हमारे साथ हैं?
Nyie wote mlioko hapa mko pamoja na mimi? Ndio tuko pamoja na wewe. Tusitaniane, sijawasikia.
हमने
Nauliza tena, wote mko pamoja na mimi?
हमारे साथ है
Ndio tuko pamoja na wewe. Akaambia hizo sio sauti za wanyonge.
नहीं दिया पूछा
Nauliza tena, namani wote tuko pamoja? Ndio tuko pamoja mkuu, tuko pamoja. Tuko pamoja wana, tuko pamoja. I say, Vijay akainyanyua chumvi juu. Utamuelewa Vijay tu mzee baba. Mwili wa mwanadamu ukikosa madini ya chumvi chumvi lazima uwe na matatizo. Sasa wakubwa wa nchi wanasikiliza sera za mzee mzima Vijay Namdhari, wamepasuka vichwa mzee baba.
Huyu chali tutampindua kwa staili gani? Maana tayari sera zake zinabamba mtaani, kila kona waandishi wa habari wanamsupport yeye.
आवाज भी
Akaambia sauti yake tu wananchi wanavyompokea, anasema hasikii.
Pankaj जीजा
Pankaji shemeji yangu ameisha.
नहीं कि हम तो
Kaisha.
Sir आपकी पनीर chilli.
Mkuu karibu. Wewe usimpe, rudisha hiyo. Rudisha nani? Kashangaa mbona ananyimwa kula leo?
और तुम पनीर चिल्ली खाओगे हैं?
खाया।
Sasa chakula shemeji, kaa kimya, hamna kula. Wanaangalia sasa mzee, maandamano hayo.
पड़ेगा बाबा।
Anaambia kweli baba huyu kumpindua huyu jamani kazi. Hatuna uwezo wa kumpindua kwa kweli.
से बात करते हैं।
Hem, ngoja tuone. Hem, subiri kwanza.
बैल बुद्धि है,
Hem, tulia kwanza.
जो भी करना है
Anachotaka kufanya, nataka nitumie siasa kwa sasa.
हमको ही करना।
Nataka nitumie mbinu za kisiasa, ngoja. Wakati wanatembea mara ghafla shemeji yake na Vijay akajikwaa. Vijay akamnyanyua. Alipomnyanyua akamtazama akamwambia, "Wewe
क्लिप को जरा फिर से चलाइए।
unaweza ukarudisha hiyo video nyuma kidogo?" Amba ndio. Hebu rudisha kidogo. Akarudisha. Wakati alipojikwaa tu pale, waziri alipomwona akatabasamu pale pale. Mzee akacheka.
हुआ बाबा?
Akauliza kuna nini baba?
कुछ नहीं,
Anasema hamna.
लेकिन होगा जरूर।
Lakini tayari nimeshakamilisha mtego wangu.
एक urgent meeting बुलवाई।
Naomba nitieni kikao cha dharura faster. Mzee kashapata pointi pale pale baada ya shemeji yake na Vijay kujikwaa, kapata pointi pale pale. E bwana, kumbuka hii inaitwa siasa. Siasa ni mchezo mchafu.
बत्तियां
Ikifika kipindi cha kampeni tunanunianaga. Ha. Hehe, waziri kaanza kucheka kajua yes. Nishalitengeneza game hapa tayari. Shatengeneza game hapa tayari. Vijay wewe, unijui mimi. E bwana, kikao cha dharura kimeitwa faster hapa nyumbani. Shemeji yake yuko mbele. Pangaji kaambia, mbona mnaniita haraka haraka, kuna nini?
बाबा ने कहा है कि
Kasema baba ametuita, akasema tukutane katika kikao cha dharura haraka. Mimi sijui ametuitia kitu gani. Labda tukamsikilize mara moja. Binti akasikia yale maandamano kikao cha dharura.
Emergency meeting
Anasema emergency meeting? Kikao cha dharura?
पड़ेगा।
Hapa lazima kutoka kuna jambo, hebu ngoja.
खाओ पंकज,
Akaambia kula chakula hicho pangaji. Kula iko chakula. Pangaji ikabidi achote msosi yale sasa. Puh!
इतना नमक?
Mbona chumvi nyingi hivi?
ये तो जहर है।
Akaambia baba, hii ni sumu eti katika mwili wangu.
ये नमक का जहर है
Anasema chumvi ndio ni sumu, sikatai, lakini ndio inampa njia mwenzako kuwania jimbo hili.
बोल रहा है लौंडा में
Yaani wewe unapewa chumvi tu kidogo, unatema unasema ni sumu. Mwenzako chumvi ndio imemfanya watu waandishi wa habari wamehamia kwake. Wewe umekaa kizembezembe tu, huna hata akili, unashindwa kudiscuss kwamba una sera gani za kwenda kuwaambia wananchi wa kuelewa.
नाग बनकर बैठे।
Anaambia sasa, kwa taarifa yako, labda nikupe siri moja. Yule binti aliyouawa ambaye wanamuita Ragini Jane, kwa miaka ambayo yuko kule atageuka kuwa nyoka na atakugonga tu muda si mrefu.
बहुत
Ghafla binti amekuja na chai. Waziri akashangaa, mtoto wake amekuja hapa.
का बिटिया, तुम यहाँ का
Nini shida mwanangu? Umekuja kufanya nini hapa?
वो हमने सोचा कि
Akasema baba, nimewaza nikaona watu wote mmekaa tu hapa na hamna hata chai, nikasema niwaletee chai.
भी लेंगे।
Kwani nimefanya kosa kuletea chai?
हाय शीला जी। मामा।
Haya, akabidi awasalimie pale. Heshima yako mjomba, heshima yako baba mdogo, heshima yako Shilaji. Baba, nimeleta chai. Waziri akamwangalia mtoto.
हमको
Akamwambia mwanangu, mimi nina akili kuliko za kwako.
है
Umenisikia kwa makini eh?
थोड़ा private meeting चल रहा तो अपना कम।
Sisi tuna kikao cha dharura. Naomba tafadhali nenda chumbani kwako ukapumzike.
लेकिन पापा ऐसी क्या
Lakini baba, inawezekanaje pakawa na kikao cha dharura mimi mtoto wako unanifukuza?
बेटा राजनीति का गुना भाग हो रहा है।
Kama mwanangu. Anaambia kumbuka, hili ni jambo la muhimu ambalo hatuwezi tukakushirikisha wewe katika eneo hili.
Sheila ji जाओ।
Shilaji, mpeleke chumbani huyo.
मंदिरा please.
Mandira, nikupeleke chumbani. Kaambia kaa hapo hapo. Binti hakutaka kupelekwa chumbani, akaamua kwenda mwenyewe.
जहां न पहुंचे सूरज भगवान।
Haya, mara ghafla mjomba wake na binti akasema, haya jua limewaka, mtoto anatusikia kila tunachokizungumza, atazipeleka taarifa kwa mtu wake hizo. Binti akasogea pembeni,
आज तक पापा ने हमें ऐसे सबके सामने प्यार से
anasema leo baba mbele yangu leo ananikatili.
कुछ तो बात है।
Lazima kutakuwa kuna jambo tu.
आखिर किस बात की meeting?
Watakuwa wanazungumza kikao gani cha dharura mpaka wanifukuze mimi? Eh? I say. Sasa basi. Sasa mzee mzima akaoneshwa ile video.
क्या बात है, क्या बढ़िया स्माइल है विजया का।
Akama Vijay alipomsaidia shemeji yake ametabasamu vizuri sana.
अरे जो हमको दिखाई दे रहा है
Au inaonekana nyewe kwamba hamjaona vizuri?
तुम लोग को भी दिखाई दे रहा है का?
I say.
Vijay
Hai. E bwana, ile klipu ndogo ya shemeji kujikwaa na Vijay akamsaidia shemeji yake asiende chini inageuzwa kuwa ni pointi kubwa sana katika masuala ya kuharibiana sifa,
तैयार कुछ
50
masuala ya uchaguzi. Sijajua, hebu ngoja tuone watakuja na pointi gani.
कोशिश कर रहे हैं, पता चले स्टेज पर चढ़े और दिमाग गोल हो गया।
अगर दिमाग से बोलोगे तो ऐसे ही होगा। लोगों के दिलों तक पहुंचना है तो हमेशा की तरह अपने दिल से बोलो।
E basi, baada ya pale mzee mzima alimwambia shemeji yake, hapa nilipo na discuss, yani nawaza kitu gani cha kufanya, najadili ni kitu gani cha kufanya. Lakini shemeji mtu alimwambia kwamba hautakiwi kuwaza sana, muda upite, mwisho wa siku utajikuta kwamba kichwa kinakupasuka bure. Kwa hiyo msingi kapumzike, mengine atafuata siku ya kesho. Vijay hana hili wala lile, maskini ya Mungu hajui kumbe tayari wapinzani wameshabuni mbinu mpya. Aya, unaona sasa?
Motorcycle की चाबी अंदर भूल गए, अभी लेकर आता।
अरे विजय, काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं,
Vijay anaambia leo tumeshatoka tunakwenda kufanya kazi.
लेकर
अरे दीदी, हम ये सब नहीं मानते।
Dada, mimi najua. Nakuja, subiri. Vijay suka sahau kitu gani?
के साथ जा रही हैं, संभल के जाए।
Sasa wakati anaondoka, wifi mtu akamwambia, haya, unaondoka na Vijay, kuwa makini sana.
मतलब ये भीड़ के मूड का कोई भरोसा नहीं।
Na maana kwamba yaani usije ukamwamini mtu yeyote unayemwona, na usizani eti mimi ukitoka unakwenda kwenye kampeni zako mimi naridhika. Huku upande wa pili waziri anatoa amri kwa vijana wake kule ya kwamba ikishindikanika kuchukua hii nafasi ya ubunge watu wauawe. Hivyo ndivyo inavyokuaga. Wakati muda huo Vijay yuko na pikipiki ana sepa zake. Binti anampigia simu Vijay apokee japo ampe taarifa, lakini Vijay apokee simu, yuko kwenye pikipiki bablai. Mtoto kike alichukia kinyama, alitaka ampe taarifa. Huku upande wa pili waziri anatoa msisitizo wa kutosha ya kwamba ifanyike mbinu yoyote ile wahakikisha kabisa ya kwamba hili jambo linakwenda kutokea. Waziri baada ya kutoa maelekezo ya kutosha, bwana, huku upande wa pili chama cha kina Vijay, hiki chama kimeshaanza kupata wafuasi. Hiki ni chama cha jua, yani wenyewe wanakiita Roshni. Kimeshaanza kupata wafuasi kwa sasa. Mama amesimama pale stejini, basi anataka kuzungumza machache kwa ajili ya wawili watatu waliofika pale. Kumbuka hawana hata pesa ya bangwe, wanatumia picha ya mchoro uliochorwa kwa mkono.
शायद मुझे नहीं जानते
Mama anasema mimi nimesimama hapa kama mke wake na Mheshimiwa Prabhat Namdari ambaye ametangulia mbele za haki.
कि गौरी
Siwezi nikasema chochote na sijui kwamba huu ushindi tunaupokeaje.
आज से
Lakini kama mtakuwa pamoja na sisi basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuhakikishe kwamba tunafanikiwa kuchukua hii nafasi.
50 लोगों की जरूरत थी, उन्होंने गौरी
Ni maelfu ya watu tulioko hapa tuna uwezo wa kusimama na kutengeneza kitu kimoja. Kumbukeni ya kwamba Koshen Puri ina uwanja mmoja tu wa kijiji ambao tunatakiwa tuutumie sisi. Uwanja huu tukifanikiwa kushika hii nafasi, tunaweza tukatengeneza soko kubwa la kimataifa, na hilo soko tukafanya biashara tukajiingiza kipato kama sisi wanakijiji. Huku upande wa pili waziri anatoa maagizo, nilichokisema naomba kifuatiwe, yani ikitimizwe haraka iwezekanavyo. Pangaji anapiga simu, anatoa maelekezo kwa vijana wake aliowatuma.